Wa suhbatu ustadhi, kusuhubiana na mwalimu. Huwezi kuipata elimu bila ya mwalimu. Elimu haichukuliwi tu kwenye vitabu. Ukichukua elimu peke yako kwenye vitabu, makosa yako yatakuwa mengi sana. Man lam yushafihi alulama, mtu ambaye hakushafihi alulama, fayaqinuhu inda almushkilat dhunun, yaqini yake inda almushkilat ni dhann, yani dhununi yeye ndo yaqini, sababu lam yushafihi alulama, hakuwashafihi wale watu ambao ni ahli alilm, wanaweza kumpa maarifa, watu mustafidun waliosoma. Suhbatu ustadhi, ni lazima usuhubiane na mwalimu, ufuate miongozo ya walimu. Yani hapo ulipo usiokoona wewe wajua kuliko mwalimu. Somo ambalo utalisoma peke yako mwenyewe na ukasomeshwa na mwalimu, basi unalosomeshwa na mwalimu utaelewa zaidi kusoma peke yako kuliko kusoma peke yako. Watulu zamani, kijambo la sita ni tulu zamani, haitaki istijal katika ilmu. Utakawa na haraka, ataka miaka miwili mitatu arudi kashakuwa ustadhi kwao shekhe, au muda mdogo atakaelewe. Mimi naona sielewi, nishaka sana. Nimekaa miaka mingapi bwana? Miwili. Sasa miaka miwili umekaa sana. Miaka miwili ndio umekaa sana. Katika mambo yanayosaidia kutufikisha katika ilmu ni kuacha maasi. Na huu ndio mtihani umetusibu sote. Maasi kwa aina mbalimbali zimetuzunguka. Na ndio maana markaz kama hii ina nafuu kuliko markazi ambayo iko mjini. Yaani nyinyi wakati mko pale Ilala Irshad na hapa mna tofauti kubwa. Mkikaa pale juu pale Ilala pale maona wangapi wapitao? Mizigo mingapi mwaitazama? Labda nitaje hivyo. Huku na kule ni sawa eh? Tazameni watu wanaosoma mijini, markazi ziko mjini, mara katongoza pale, mara katia mimba pale mwanafunzi, kesi nyingi. Sisi tuzijua kesi nyingi. Mwanafunzi talibul ilm saa nyingine yuwasomesha au imamu katia mimba huko na kakamatwa kwa wapigiwa swali. Sasa je, tumwache afungwe miaka 30 au tumtetee? Tukitetea tutetea zinaa. Vipi hukumu yake? Sema Allahu a'lam. Nini mazingira mtu asoma hapa, wanawake wameingia, wanawake wajachota maji pale. Tuepukeni vitu sehemu za markazi, juu kuna maji, watoto wa kike waja na kanga moja wachota hapo hapo, wanafunzi watazama. Na shakautu ila waki'i su'a hifdhin fa arshadani ila tarki al-ma'asi fa akhbarani bi anna al-ilma nur wa nuru Allah la yuhda li'asi. Na haya ndio yanatufanya sisi tumedumaa. Sisi tunasoma sana au tunajitahidi sana lakini hatufiki. Kama vile mtoto alovia. Mtoto alovia wajua. Mtoto kashadumaa na miaka 10 lakini hiki hapa. Ndio elimu zetu sisi zimedumaa kwa madhambi. Lakini ukiwatazama wale madoktari katika miji ya watu, una kijana mdogo hivi, toa elimu. Nakwenda katika miji wa huyu kakaa mbele ya Sheikh Muqbil huyu miaka mitatu minne. Mbona ana ilmu namna hii? Mazingira si mazingira yetu machafu. Na tumeletewa masimu uchafu sasa tutembea nao. Maasi tuko nayo katika simu. Elimu ya Allah ni nuru. Nuru hapewi mtu asi. Ukipewa utapewa kidogo. Utapata lakini kidogo sana. Hailingani na juhudi unazotoa na akili uliokuwa nayo sababu ya maasi. Jengine katika mambo yanayosaidia ilmu ni taqyidul ilm.
Qaid ilmu. Umesikia ilmu yatolewa, una kalamu na daftari, una qaid. Leo kuna vitabu, elimu imekuwa imekaidiwa katika vitabu. Ni kununua vitabu, mtu akawa na vitabu akatoa hela kununua vitabu, akawa na maktaba. Imekuja mtu msomi alim anatoa ilmu, qaid alilm. Alilmu saydun walkitabatu qaiduha.